Nilienda nikamuuliza akasema kweli una magonjwa hayo. Sasa akaniambia dawa, yani dawa yake ili wewe upone. Tena magetoni nikakukinde.
Afu kumbe mtoto mshenzi eh? Hivi unajielewa vizuri kweli wewe? Hivi huoni kama mimi nakuzidi umri, mimi ni dada yako? Eh? Ujinga gani unaanza kuniambia hapo sasa hivi?
So nataka dawa.
Yaani kama hiyo ndo dawa, mfuate huyo mzee wako ukamkindie mwenyewe.
Mtu anataka dawa mwenyewe, unaambiwa dawa nakataa. Yaani watoto sasa hivi tumepinda vitu ndani.
Blaza, unajua vitu vingine unafanya unakosea.
Blaza, mimi nimefanya jambo gani mbona sikuelewi?
Wewe wa kutoka na demu wangu.
Demu wako? Ah, nisikilize blaza. Mimi ndio nilikuwa mazingira yeye na kuleta ghetto, si unajua zile.
Unajua mwanangu sio mwana ujue.
Ah, mimi ndio nilikuwa nakufosi ile mazingira aingie ghetto, si unajua zile.
Unajua mwanangu unazingua tu kiuno. Wa mwanangu nitakuja nikuumize.
Unanikosea.
Kwanza wewe sio mwana mwanangu.
Si? Mtoto analinga si wenyewe atufagilie. Yeye anamlambia si kinda, si unajua zile. Wewe mlalee mtoto tu. Unasenyenta wewe nini mtoto? Eh, mimi.
Nisikizeni, yule dada yenu anazingua. Dada yenu Karo anazingua. Kitendo cha kutoka na Ngaleka, aliyakuwa anajua Ngaleka na magonjwa kibao, UTI kaswende, kisonono, sijui UTI filigisi, viroboto, sijui ni magonjwa yote ya kwake. Afu anaenda kutoka naye. Yule mtu anakuwa anajielewa au upungufu wa akili, eh?
Nasemaje?
Ndio nasema hivyo hivyo, alfabeti A B C D D E F G. Ndio hayo maneno anayasema. Anazingua dada yenu, haiwezekani akatoke na mtu aliyakuwa huyo mtu anajua na magonjwa kibao kibao hapa mtaani, nyumba ndo naongoza, hapo anaenda kutoka naye kivipi?
Huyo sister anazingua sana, anaizalilisha familia yetu.
Kweli mwanangu.
Ndio hivyo, yule dada yenu atakuja izalilishe familia yenu. Yaani analeta magonjwa kibao kibao. Yaani ingekuwa mitele ningempiga. Ningempiga, sema bahati yake tu. Yaani kwanza mdogo nilipomwona nilikasirika mpaka mikono inatetemeka. Rrrr. Mikono ikaanza kufuka boto, yaani za kisharusharukani. Ningempiga bonge la ngumi. Sema dadanu bahati yake nilimhurumia. Yeye mwenyewe aliniona tu, afu yule jamaa atakujikuta konki sijui master au mtaa, mitakuja nimfurumue nimgeuze kumfu. Sasa hivi anakuja ananipiga. Kwanza mimi kuzonyeza kupigana natoa wapi mamangu? Kinipiga tu kwa kifua kenyewe kadogo aka unaniua. Eti anakuja anataka apigane na mimi. Oya, mwambieni sister yenu anazingua. Kitendo anachokifanya anaizalilisha familia yenu.
Oh, kwa hivyo tumkute.
Take care.
Sawa, tumkute.
Kwa akili zako kabisa timamu ukaondoka naye.
Sio kwamba nilipenda kuondoka naye. Hivyo ndio maana alivyonivuta. Kanikokota kanikokota sio kama nini.
Hata kama ndo uende naye.
Ndio nilienda naye lakini sijafanya naye kitu chochote.
Hata kama umefanya utaniambia.
Sijafanya naye kitu chochote mimi.
Sasa hapo cha kufanya ndugu yangu, nenda hospitali kapime, na kama hujaenda hivyo, nenda kwa dada yake ukamwelekeza kabisa afunge mdomo wake, maana akiachukua maneno akipeka kwa chuse kwa mdomo, umeisha ndugu yangu. Mtaani wote hapa tutajua dalili ya magonjwa, kama watazimika. Shauri yako.
Sasa niende hospitali nikapime nini? Kati sijafanya naye kitu chochote.
Naomba uende, hata kama umefanya utaniambia.
Na dada yake nataka niende nikamfungue mdomo, maana huyo mdogo wake asije akaenda huko akatangaza. Mimi mambo siyataki kwanza kuitwa sijui ka mdomo ka magonjwa sitaki.
Kitakulamba. He, na kama unayo magonjwa ndugu yangu, huko magonjwa mimi sitaki. Sijui umenielewa? Maana wewe una magonjwa. Karo, yani mashoga zangu wote mnayavaa sijui kwa nini. Karo magonjwa, wewe magonjwa haya. Shida nini na mimi hata kuitwa blandi na magonjwa? Ah, mimi siyataki. Nenda hospitali, la sivyo nenda kwa dada yako ukamzibe mdomo mapema. Kuisha habari yako. Sijui umenielewa?
Ngoja niende kwa huyo dada Maana mimi sitaki.
Nenda shoga yangu, maana shakuwa makubwa.
Haya,
Haya, kwaheri.
Wewe kichandu wewe. Wewe usituchukulie poa kabisa. Yaani usitaki kutuchukulia poa mtaka la kwamba unatuweza sana. Alafu mimi kukimbia kimbia sio kwamba nakuogopa, wewe utakuja nikuvunje. Masuala ya kukabakaba wageni mtaani. Achana nao, utakuzingua blaza.
Wewe nisikilize mchumba. Wewe mrembo wewe. Wewe kajala wewe. Wewe. Afu nisikilize, usinitishe, usinikanyage wala nini. Mimi nilikuwa nakumind kinoma, leo umeniingia kwenye anga zangu. Wewe unasemaje? Afu wewe bariki.
Kaka, asante.